Ya jicho lako na nimechorwa.
Yes. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neema na kibali. Karibu sana katika siku nyingine tena, siku ambapo tunapata wakati wa kushirikiana pamoja katika sehemu hii ya 10 ya kipindi chetu cha Mahali pa Siri. Nikiwa hapa nimeguswa na kutamani nikushirikishe kutoka katika habari za Yesu Kristo kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 17 kuanzia mstari wa 11. Nitakusomea 11 mpaka 17. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Haleluya. Sasa hizi ni habari za Yesu Kristo alipokuwa akiingia katika lango la mji. Biblia inasema katikati ya Samaria na Galilaya, alikutana na watu wenye shida 10. Katika watu hao wenye shida 10, Yesu anapopita walipaza sauti, wakamuita kwa heshima wakimwambia, Bwana mkubwa. Ni mara chache sana utaona Yesu akiitwa kwa namna hii, Bwana mkubwa. Wow. Ina maana hawa walikuwa wanawakilisha watu wanaoomba, ni watu wenye uhitaji wakimuomba Yesu. Kwa hiyo maombi yao yalielekezwa kwa Yesu, akasema tusaidie. Lakini Yesu akawapa maelekezo ya kwamba enendeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo na makuhani, ya kwamba mimi nimewaagiza mwende. Hakuwaambia kwamba njiani ndio mtapona. Hakuwaambia kwa nini anawaambia waende wakajionyeshe. Biblia inatuonyesha wazi wanavyotoka pale Yesu alipoelekeza kwenda, hakuna hata mmoja aliyekuwa amepona. Lakini walipokuwa njiani, Biblia inasema wakatakasika wote. Walipokuwa katika mchakato wa kufuata maelekezo ya Yesu, wakatakasika wote. Hapa Yesu alichokuwa anakionyesha ni nguvu ya kufuata na kutii maelekezo. Lakini zaidi ya hapo, wakati Yesu amewaambia mkajionyeshe na wakapona wakiwa wanaelekea kujionyesha, Biblia inasema wote walipotakasika, wote walipopona, kwa lugha nyingine Wakristo hawa wote walipopokea haja za mioyo yao baada ya kuomba, baada ya kufanya mkesha usiku mzima mkiomba, baada ya wewe kufunga siku zako kadhaa ukiomba, ukiamini kwamba Mungu atafanya jambo fulani. Sasa Mungu amejibu. Biblia inasema hivi, mmoja kati yao akarudi kwa Yesu kushukuru, wengine wakaenda zao. Hatujui kama hata walifika kujionyesha kwa wale ambao Yesu aliwaagiza akajionyesha. Yesu anamuuliza kitu, anamwambia Sikuponya watu wote hawakupona? Wale wengine kenda, ikimaanisha tisa, wako wapi? Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa ameona kwamba huyu mtu hajamaliza kufuata maelekezo. Huyu mtu hajamaliza kwenda kujionyesha kwa wale aliyosema akajionyesha. Alirudia njiani. Lakini tunaona kitu cha ajabu, Yesu naye anashangazwa kwamba mbona wengine hawajarudi? Kwa maana nyingine, lengo la Yesu ni kwamba waponywe wakiwa katika utii, lakini wakishaponywa wamjue yeye, waone umuhimu wa yeye ni mkuu kiasi gani. Kipaumbele baada ya muujiza wao, vipaumbele vyao vibadilike. Kila muujiza ambao Mkristo unapata kwenye maisha yako, kila kitu ambacho Mungu amekupa, lengo ni yeye awe kipaumbele. Wengi tumelia kwamba Bwana tupe ndoa, tulipopata ndoa, ndoa zikawa vipaumbele. Wengi tulilia Bwana bariki biashara zetu, tulipopata biashara zikafanya vizuri, biashara zikawa vipaumbele, hata ibada unasahau. Wengi tuliomba watoto kwamba Bwana tubariki na watoto, ulipopata mtoto hata ibadani ukai tena, hata maombi ukaacha, mtoto akawa kipaumbele, ukiamini kwamba kwa vile Mungu amekupa mtoto basi anataka umpe attention huyo mtoto. Anataka Mungu amekupa kazi nzuri, basi anataka uihudumie sana hiyo kazi. Mungu amekupa ndoa, basi anataka uihudumie ndoa tu. Hapana, yote haya ni mazuri, lakini kumbuka Yesu aliuliza, wako wapi wengine kenda ambao walikuwa wakiendelea na maelekezo ya mwanzo kwenda kujionyesha? Ndugu yangu, ni kweli kufuata maelekezo kuna umuhimu, ni kweli utii una umuhimu, lakini utii pasipokuwa na elimu au ufahamu wa vipaumbele sahihi ni hatari kwa Mkristo, ni hatari kwa Mkristo. Leo kwenye huduma nyingi, vilio vya watumishi vimekuwa waumini sio watoaji. Na ya kusikitisha ni kwamba mtumishi, iwe ni nabii, mtume, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, ukianza kuongelea swala la kutoa, ni rahisi sana watu kusema wewe ni mtumishi wa uongo, nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, kwa sababu tu umehimiza kuhusu kutoa. Lakini tuna shida ya ugonjwa huu, Wakristo wengi wakibarikiwa wanabadili vipaumbele, wanabaki katika kufuata maelekezo tu. Watakwambia toa kwa moyo mkunjufu, watasema Mungu ndio ambaye anagusa mtu atoe mpaka uguswe. Haina haja ya kuhimiza, haina haja ya kusema Jumapili hii tuna kitu fulani, watu watoe, kwa sababu wanaamini kwamba Biblia imesema kutoa inatakiwa kama moyo umekusukuma. Ni kweli, haya ni maelekezo ambayo Biblia imetupa, lakini kipaumbele chako ni nini? Kipaumbele chako ni kuona kazi ya Mungu inaenda. Kama Biblia haijakwambia leo lazima utoe kiwango hiki sadaka, lakini kazi ya Mungu inahitaji kiwango hicho. Je, hutatoa kwa sababu Biblia inakuruhusu na imetoa maelekezo, unatakiwa utoe vile ulivyoguswa? Inawezekana umeguswa kutoa muda wako kwa ajili ya huduma, lakini mtumishi ambaye amebeba maono eneo hilo akakwambia nahitaji zaidi ya muda, tunahitaji pesa pia. Ukasema kwa sababu nimetoa muda, Mungu ainue mwingine, mimi nimeshajitoa. Kwa kipaumbele chako sio sahihi. Najua unaponisikiliza wengine nitawakwaza kwa sababu nimegusia eneo la kutoa. Yes, najua wengi hawatapenda, lakini ni vizuri ukasikiliza. Kutii bila vipaumbele ni sumu.
Kutii ni kuzuri, ila mtu akitii bila vipaumbele, kuna hatari ya utii wake usionekane. Nikupe mfano mmoja. Kukiwa na baba ana watoto wawili, mmoja ana umri wa miaka 20, mwingine ana umri wa miaka 45. Huyu mtoto mwenye miaka 20 akawa yuko mahali fulani, alafu ghafla akasikia sauti ya baba inamuita, na muda huo huo akasikia sauti ya kaka yake mwenye miaka 45 inamuita. Kote kuna muhitaji na yeye ni mtii, lakini kwa muda huo utii wake utahitaji kipaumbele kifanye kazi. Anatakiwa ajue, ninatakiwa kipaumbele ni kwa baba kwanza, au kwa ajili ya mazingira haya kipaumbele ni kwa kaka kwanza. Sio tu kwa kukalili, bali ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe ndani. Inawezekana hata katika kule kuita, baba akamuita, akamuona anamuita akiwa katika sebuleni amekaa, lakini huyu kaka yake anamuita akiwa amebeba mzigo, anahitaji amsaidie kutua. Hawezi akaenda kumpa baba kipaumbele kwa vile ni baba, wakati kaka yake ana uhitaji mkubwa zaidi. Ataenda atamsaidia kaka, atatua, ataenda kwa baba, atasema kaka, kulikuwa na hili, ndio maana nilianza kwenda kwa kaka. Hiyo inaitwa elimu, ufahamu na kutambua nguvu ya vipaumbele katika utii wako. Wengi mnatii, lakini sauti mnazozitia hamjaangalia vipaumbele. Ndio maana leo akisimama mtumishi aliyekurupushwa labda na hajajua ukweli wa Mungu kiundani, akaongea pointi fulani, hautii, haujui vipaumbele, utatii ile sauti bila kujua kipaumbele ni sauti ya nani kwanza. Inawezekana sauti ya babako wa kiroho, inawezekana sauti ya Roho Mtakatifu kwa namna fulani, lakini kwa vile mtumishi kasema kitu ambacho kimekufurahisha ukatii. Akasema huduma za leo ni biashara, sio lazima kutoa fungu la kumi. Kwa vile inakukosha, kwa vile unajisikia na wewe unaona siku hizi tunatoa sana, unasema hey, huyu ndo mtumishi. Unasahau vipaumbele. Sawa. Hata Yesu alisema wengine kenda wako wapi? Na yeye ndo aliwaambia mkajionyeshe kwa viongozi, mkatoe shuhuda kule, lakini alitegemea wageuke, kipaumbele kiwe yeye tena. Nataka nikuambie, inawezekana maisha yako unaona maeneo fulani majibu yaoni kwa sababu hukujua hili jambo. Umekuwa na shida kwenye vipaumbele. Wengine wameua mahusiano yao, shida ni vipaumbele. Wapa vipaumbele rafiki zako, wapa vipaumbele rafiki zako wa kike, wewe uliwapa vipaumbele rafiki yako wa kiume, ukasema nimetoka naye mbali, kumbe muda huo ilibidi umpe kipaumbele mwenza wako. Uliwapa kipaumbele bosi wako, ulimpa kipaumbele mchungaji wako, kumbe ilibidi umpe kipaumbele mume wako. Ulimpa kipaumbele mwili wako, kufurahisha mwili. Kanisani wametangaza mfungo, ukasema sifungi kwa sababu nina kazi ngumu. Ukajipa kipaumbele kazi yako na mwili wako, ukasahau kipaumbele ni nini. Je, hatuna Wakristo wa namna hii? Wapo. Wengine unaweza ukanitazama sasa hivi, kuna jambo ukufanya kwa sababu uliweka kipaumbele sehemu isiyo sahihi. Ukasema kwa sababu yangu hii sitatii hichi, nitatii hichi. Kumbe ilibidi usiweke kipaumbele pale. Ukiona mtumishi wa Mungu anatembea katika nguvu za Mungu, iwe ni katika unabii na miujiza au katika mafundisho yake, ujue ni mtumishi ambaye anajua kwamba Yesu Kristo si Mungu anayehitaji utii peke yake, bali ni Bwana anayehitaji utii na ujuzi wa kujua kipaumbele ni kipi. Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu akupe kuelewa kile nilichokiachilia leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya, haleluya! Ndiyo vipaumbele vyako. Ficha utii wako ndani ya vipaumbele. Biblia inasema iweni wapole kama ua, lakini wajanja kama nyoka. Wakristo tunakufa, tunaonekana tusio na hekima wala busara kwa sababu ya vitu kama hivi. Leo nataka nikuombee ujue jinsi ya kuweka vipaumbele vyako kama ulinzi katika utii wako, ili usiwe Mkristo ambaye anatii sana neno la Mungu kiasi kwamba ananyanyasika, anatii sana neno la Mungu kiasi kwamba anadhulumiwa, anatii sana neno la Mungu kiasi kwamba anaibiwa, anatii neno la Mungu kiasi kwamba anadhulumika na kufilisika. Kuna Wakristo wametii neno la Mungu wakaua ndoa zao, wametii neno la Mungu wakaua biashara zao, walitii neno la Mungu wakapoteza urafiki na watu ambao ni sahihi kwao, walitii neno la Mungu wakaua huduma, washirika wakatawanyika, kwa sababu alikuwa na utii mzuri, lakini alikosa kujua kipaumbele, kwamba vipaumbele vinatakiwa viuguide, viongoze utii wao. Sikiliza, unanitazama saizi, usitii bila kujua nini kinatakiwa kipaumbele kwenye maisha yako. Tamka haya maneno baada yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, leo ninatamka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kila jitihada zangu, kila maamuzi yangu ya kutii neno lako, ya kutii sauti yako, yakafunikwe na kujua kipaumbele sahihi katika jina la Yesu. Bwana, nipe kujua kipaumbele, nipe kujua kipaumbele sahihi. Kile ambacho kwako ni kipaumbele kiwe kipaumbele kwangu. Kile ambacho kwako ni kipaumbele kiwe kipaumbele changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka mafanikio yangu yote kiroho na kimwili yaliyofichwa kwa sababu sikujua huu ukweli, yakafichuke kwa jina la Yesu, yakafichuke kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, neema yako ikanisaidie, neema yako ikanitie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Natamka ulinzi kwako mtazamaji. Hii ni sehemu ya 10. Tumebakiwa na sehemu mbili ili kumaliza msimu au season ya hichi kipindi chetu. Episode ya mwisho au sehemu ya mwisho ni sehemu ya 12 na sehemu ijayo ni ya 11. Share video hii, mtumie mtu aangalie, ili tuendelee kuwa wengi ambao tunajifunza kweli hizi, na ili tumalize wengi sehemu ya 12, kwa maana Mungu atakuwa ametupitisha season ya mabadiliko. Na kama hujaangalia season zilizopita, episode ya kwanza, ya pili mpaka kufikia leo ya 10, nikutie moyo, tenga muda, fuatilia vipindi vilivyopita, na Mungu akubariki sana. Wasiliana nasi, tuko pamoja nawe kwenye maombi. Amen. This is Prophet Joshua Musa Meizon. God bless you.